Mnyambuliko wa vitenzi kauli ya kutendeka au kufanyika. Kwa Kiingereza tunasema stative verbs. Ile ni ile hali ya kitenzi kukamilika au kutoingiliwa na upande wowote wa jambo fulani. Mfano, example: saidia, help; saidika, helpable; tibu, treat; tibika, treatable; ficha, hide; fichika, hideable; vaa, wear; valika, wearable; funga, close; fungika, closable. So for the verbs that have a, e or u at the end, we use ik, ik. But for the verbs that have o or e, we use ek.